Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu wenzangu, kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema, lakini kwa kuweza kutukutanisha hapa katika jambo kubwa la ndugu yetu Babdeo. Kwake yeye na sisi ni jambo la kihistoria kwetu. Kwa hivyo kwanza nichukue fursa hii kumpongeza kwa dhati kabisa kwa kazi nzuri ambayo unaifanya, na kwa umri wako bado kijana mdogo, lakini umeamua kuacha mambo mengine yote, lakini ukawa unafanya kazi kubwa ya kumtangaza Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad. Nakupongeza sana. Lakini jambo la pili, nimekusikiliza na umesema huwezi kuongea, lakini maongezi yako tumekusikia, na kubwa katika pointi ambayo ulikuwa unakwenda katika changamoto. Sasa mimi kule kwangu wakati nilikuwa mbunge, kila jambo nilikuwa namtanguliza sana Mungu. Siku moja nilialikwa kwenye msikiti mmoja kijijini kule, basi wakaniomba kusema, Mheshimiwa mbunge, tunaomba utusaidie tujengee msikiti, lakini si msikiti peke yake, tuna shida ya kisima vile vile cha maji. Jambo kubwa niliwaambia sina majibu ya kusema, lakini kubwa jambo analitaka Mwenyezi Mungu litakuwa. Mimi sio msomi, lakini wasomi wanasema jambo ambalo analitaka Mwenyezi Mungu, kiumbe wa kwanza na wa mwisho waungane wakatae, lakini jambo hilo litakuwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu amelitaka. Sasa mimi naamini Mwenyezi Mungu amekupa nguvu, na kwa uwezo wa Mungu sisi tumesikia mambo yatakwenda vizuri. Sisi wengine kuahidi inatupa taabu, lakini katika ule msikiti baada ya kusema maneno yale, huwezi kuamini, haikuchukua muda. Katika jimbo lile ndo msikiti mkubwa ulijengwa na msikiti mzuri na kisima cha maji kilipatikana. Sasa mimi naamini tumekusikia, lakini tumwachie Mwenyezi Mungu. Inawezekana vile vile basi mahitaji yako yote kupitia Mwenyezi Mungu yakapatikana. Lakini wakati huo Sheikh Mazinge alikuwa anataka kulia, mimi machozi yalikuwa yananitoka pale kiangalia. Sasa kazi kama hizi Waislamu tupo tunachangia katika maeneo mbalimbali, mimi mwanasiasa. Sasa jana tu mimi mke wangu amekwenda kuchangia kule mabati karibuni 50. Sasa nikasema sasa huku tunapeleka vitu vingine, lakini katika jambo kubwa kama hili la Mwenyezi Mungu tunafanyaje? Lakini niseme mimi nimelipokea. Kuna maeneo kwa naambia ofisi, naangalia na ofisi yangu pale mjini moja, napata majibu hapo, sasa hii ofisi itatosha nikimwachia pale ataweza kufanya mambo mengine, lakini namba yako ya simu nayo, na kwa sababu ya shekhe hapa, basi niseme nimesikia, lakini amini kwamba mambo yatakwenda vizuri kwa uwezo wa Mungu. Asante sana.
Changia sasa upatikanaji wa vifaa vya studio na ofisi za Babdeo Miladu kupitia 0654 16 20 10 na 0683 89 79 50 ili iwe sadakatun jaria yako. Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.